What's going on, y'all? What's going on, everybody? This is Mr. Black and hey, welcome to my channel. Unataka kuonekana vizuri kwenye kila picha unayopiga kwa kutumia simu yako ama ukienda kwa photoshoot? Kama jibu ni ndio, naomba ubaki na mimi kwenye hii video mpaka mwisho, na kama sio, please naomba uache kuangalia video hii na ufuate mambo mengine. Hivi unajua karne hii ya 21 ndo karne ambayo ina vizazi vya binadamu wazuri hawajawahi kutokea duniani. Usiache nikufundishe historia ya binadamu wa kale. Kwa mpaka hapo mjipige kifua, sema mimi ni mzuri. Well, lakini kutokana na fakti za kisayansi mtu mzuri anakuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, ukijitizama kwenye kioo ukachora mstari katikati ya sura yako hapa, ukagawanisha pande mbili, upande huu ukiwa sawa na upande huu, wewe una 100% ya kuonekana vizuri katika kila picha ambayo utapiga. Na ukichora mstari hapa upande huu ukawa uko tofauti kidogo na upande huu, I'm sorry. Sifa ya pili ni huu mfupa wa kinywa, wazungu wanaitwa jawline. Huu mfupa ukiwa uko straight, ukiwa umekaa vizuri, kuna 100% za wewe kuonekana vizuri kwenye kila picha ambayo utapiga. Ndio maana usishangae mara nyingi mtu akiwa anapiga selfie anaweka sura yake upande hivi, alafu macho kwenye kamera anataka kupiga picha. Ni kwa nini? Kwa sababu akili yake inamtuma kwamba akiweka sura hivi ndo anaonekana mzuri. Kwa sababu huu mfupa, hii jawline inakuwa inaonekana vizuri, inafanya sura yake ionekane vizuri. Ufanye nini ili uweze kuonekana vizuri kwenye kila picha ambayo utakuwa unapiga? Cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ni ku make sure kwamba hii jawline inaonekana vizuri wakati unapiga picha. Kwa hiyo kama unapiga selfie, utakiwa kupiga selfie, utakiwa kupiga picha unaonesha jawline, wakati huo unataka kuangalia kamera, picha itatokea vibaya always. Na kama unataka huu mfupa uonekane vizuri zaidi, uonekane uko sharp, unachotakiwa kukifanya ni kufanya hizi nyama hapa ziingie ndani. Yaani kitu kama unameza mate hivi. Itafanya shingo yako ionekane vizuri, pia ionekane kwamba kichwa kimetangana na shingo. Utakiwa kupiga picha uonekane kwamba kama huna shingo, yani uonekane kwamba kichwa na shingo kama vimeungana hivi. Fanya shingo yako ionekane, kichwa kionekane, sura yako ionekane. Hutakiwi kuwa na tension ya kupiga picha. Kwa mfano kama uko photoshoot, kameramani anapotaka kuanza kukupiga picha, akili yako isiwe pale kwenye kupiga picha. Yaani usiwe na tension ya kupiga picha kwamba unataka sasa kuweka pose ili picha ionekane nzuri sana, umejaribu kujiweka, yani no. Na kama kameramani ni mzuri, wakati wewe unajihangaisha hangaisha kuweka mapozi, pale ndo atakuwa na kushoot, pale ndo atakuwa na kupiga picha nyingi. Kwa pale pale atapata perfect picha ambayo hata ulikuwa huna ile notion ya kwamba sasa hapa anapiga picha. Na kama unapiga picha kwa kutumia simu yako, either unatumia kamera ya mbele au kamera ya nyuma, unachotakiwa kufanya ni kuweka self timer. Yaani uitegeshe simu yako sehemu ikupige picha yenyewe, kwamba unaweka sekunde kadhaa. Hii itakusaidia wewe kuwa flexible, kufanya kitu chochote ambacho unaweza kukifanya na mikono yako. Kama unataka kupiga selfie kwa kutumia simu yako, usishike simu kwa kutumia mikono miwili. Like unapiga selfie kwa kutumia mikono yote. No. Tumia mkono wako mmoja, mkono wako mwingine uwe flexible. Tumia mkono wako mmoja, piga picha. Kuonekana vizuri kwenye picha pia inatakiwa mtu uoneshe tabasamu lako kidogo, usmile kidogo. Unafikiri kwa nini wapiga picha wa zamani walikuwa wakianza kupiga picha na kwambia semeni ndizi? Asikwambie mtu. Kuonekana vizuri kwenye picha pia inategemea na editings. Umepiga picha kwa cameraman, amejaribu kuipitisha kwenye Photoshop, amejaribu kuiedit, Umepiga picha na kamera yako wewe mwenyewe na simu yako, umejaribu kuiedit kidogo, umejaribu kuizoom, umejaribu kuicrop, umejaribu kuipitisha kwenye editing app yoyote ile. Unafikiri kwa nini Snapchat kule Instagram wanaweka zile filter? Ile ni editing. Kwa hiyo unaikuta kule tayari mtu kesha kutengenezea editing zake, kesha ikaeka vitu vyake pale. Kwa hiyo unafikia kuitumia tu. Zile ni nenda kajaribu kupiga picha tena sasa hivi, zingatia vitu nilivyokuambia, alafu rudi hapo uje comment kwenye hii video. Lakini kwa sasa hivi nakuomba u click like, subscribe to my channel and see you on the next video guys. Bye bye.